Ambao ni wanachama wa UDA pale wakizungumza na wanahabari wetu kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanahusu chama hichi cha UDA. Mwenzangu Jeff Kirui yuko kwenye hafla hiyo hapo baadaye atakuwa nakuletea hiyo taarifa kikamilifu. Mashirika ya umma yamepaza hisia zao kuhusiana na ubora wa dozi za chanjo ya korona iliyopeanwa kama misaada nchini, huku wakipongeza jitihada za serikali. Wamenakili kuwa hali hiyo huenda ikawa na madhara mabaya kwa wananchi ambao wamepokea chanjo hiyo tayari. Wito umechangiwa zaidi na hatua ya muungano wa watafiti nchini kuanzisha mchakato wa uzalishaji wa chanjo hiyo humo nchini. Kulingana na mwanachama mmoja wa muungano wa vyama vya kijamii Mary Ngethe, kuna hofu kubwa bara Afrika huenda likageuzwa kuwa jaa la chanjo ambazo ziko karibu kuisha muda wake wa matumizi.
We are appealing to the government to liaise with the donors, whether America, Britain, wherever they are coming from, so that we are given a period of at least 2 months, so that we start getting ready. They come to the port or they come to the airport, and immediately systems are put where members, communities benefit from these vaccines. Otherwise, when they come and they are about to expire, it becomes big national issues that we have received vaccinations and yet maybe just half or less.
As a country, again, we should be moving away from donations to using the mechanisms that are already there. COVAX has been doing a great job, but we all know that because of the way high-income countries went ahead of the queue, COVAX has gone behind. So we need to use mechanisms like COVAX and the African Vaccine Acquisition Task, AVAT, to be able to acquire more vaccines for Africans that are able also to keep to our environmental status and our health systems that will reach the people when they're still potent.
We are struggling with the uptake of COVID vaccine. The vaccines are there, but the uptake is low. Why? Because community were not well prepared. Some of them do not have adequate information about it. So there's a lot of myth and misconception around this, which must be addressed.
Na kinara wa chama cha The Service TSP Mwangi Kiunjuri ametoa changamoto kwa wale waliotangaza kuwania urais mwaka ujao kwamba watangaze wagombea wenza kwa haraka. Kiunjuri anasema muda unayoyoma na wakati sasa Wakenya wafahamu wagombeaji wote.